Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Wafanyabiashara wengi wa Kitanzania hawana mifumo inayofanikisha biashara zao kupata faida. Sababu kubwa ya wajasiriamali kutokuwa na mifumo inayochangia kuzalisha faida ni kutofahamu maana na umuhimu wa mifumo ya biashara. Sasa basi, mfumo wa biashara ni kitu gani? Mfumo wa biashara ni vitengo vinavyoanzishwa kwenye biashara kwa madhumuni ya kufanikisha malengo yaliyowekwa. Mara nyingi, moja kati ya malengo yanayowekwa na mjasiriamali ni upatikanaji wa faida. Ili mfumo ufanikiwe kufikia malengo, huwa kunaanzishwa vitengo katika biashara ambavyo hufanya kazi kwa pamoja, huwa vinahusiana katika utendaji kazi, na pia huwa vinategemeana ili kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara au malengo mbalimbali ya biashara. Maana yake ni kuwa mmiliki wa biashara anaweka malengo ya biashara ambayo lazima yafikiwe. Ili malengo yaweze kupatikana, biashara hugawanywa katika vitengo ambavyo vinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana ili kufanikisha upatikanaji wa malengo ya biashara. Sasa basi, hebu tuangalie mambo muhimu yanayopatikana katika mfumo wa biashara. Mfumo wa biashara huwa unajumuisha mambo muhimu 7 ambayo nitaelezea hivi punde. Namba 1 ni kuwe na malengo makuu ya biashara. Hapa ina maana kuwa mmiliki wa biashara anatakiwa achague malengo makuu ya biashara ambayo anataka yafikiwe. Namba 2 ni kuigawa biashara katika vitengo vya utendaji. Ili kufikia malengo makuu ya biashara kwa ufanisi, ni muhimu kuigawa biashara katika vitengo mbalimbali vya utendaji. Namba 3 ni kuwe na mahusiano baina ya vitengo ndani ya biashara. Vitengo vinavyoanzishwa ni lazima viwe vina mahusiano ya kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. Namba 4, kuwe na kutegemeana kwa vitengo ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo vinavyoanzishwa lazima vitegemeane kiutendaji ili viweze kufanikisha kufikia malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. Namba 5, kuwe na muungano wa vitengo ndani ya biashara wa kufanya kazi kwa pamoja. Hii ina maana kuwa vitengo vilivyoanzishwa lazima viwe vimeungana kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. Namba 6 ni kuwa biashara inapaswa kuwa na mpaka unaotenganisha mambo ya nje na mambo ya ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa mjasiriamali anapaswa kufahamu kuwa kila biashara inapaswa kuwa na mpaka ambao huu mpaka unatenganisha mambo ambayo yako ndani ya biashara na mambo ambayo yako nje ya biashara. Namba 7 ni changamoto za ndani na nje ya mpaka unaogawa biashara. Kama tulivyoona, mpaka unagawa biashara katika sehemu kuu mbili, sehemu ya ndani na nje ya mpaka. Sasa basi, ndani ya biashara kitu cha muhimu ni kupata ufanisi wa kiutendaji wa mambo yaliyomo ndani ya biashara ili kufikia malengo yaliyowekwa. Na kwa upande wa nje ya biashara, cha muhimu hapa ni kuchukua tahadhari kuhusu mambo yaliyo nje ya biashara ambayo yanaweza kukwamisha jitihada za kufikia malengo yaliyowekwa na biashara. Ninafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video, nikufahamishe jinsi ya kutengeneza mfumo wa biashara ambao unazalisha faida. Vile vile unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba ambayo tumeonyesha kwenye video. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.